Bwana. Yaani binadamu kabla hujafa hujaumbika. Alafu hizi pikipiki hizi jamani hizi tusipokuwa makini zitatumaliza miguu. Bla zangu anaumwa akapata ajali ya pikipiki, yuko Muhimbili amelazwa Moi, amelazwa Moi. Brother Nyodolo. Haki ya Mungu pikipiki hizi. Yaani brother Nyodolo angekuwa na uwezo bora angenunua hata gari kuliko pikipiki. Yaani pikipiki yake mwenyewe imemfundisha adabu. No. Sasa nikamuone kwanza nimpelekee chai akapate raha duniani. Mama Kingwendu. Mama Kingwendu.
Abebe wangu.
Jamani hiyo chai bado tu nataka nimpelekee mgonjwa jamani, vipi bado tu?
Ndio namalizia naleta.
Soda unaenda. Hajanywa chai mpaka sasa hivi mimi nimpelekee chai brother Nyodolo akapate raha duniani.
Wewe naye tena unajua tena mambo yenyewe. Sasa ndio nani haraka haraka tena.
Asante. Umetia kila kitu.
Kila kitu nishaeka.
Chai ya maziwa. Okay. Vitafunio anapenda mkate yule. Mkate laini. Kwa hiyo nitamnunulia mkate ikifika Muhimbili namnunulia na mkate.
So basi mpelekee na mimi niandae cha mchana ili saa 10 nikienda nimpelekee.
Basi sawa.
Mpe pole shemeji.
Bwana Nyodolo bwana anaumwa bwana kapata ajali ya pikipiki.
Wewe acha. Tuna sasa hivi mapikipiki na hizi njia zetu hizi.
Yaani shida kweli. Kwa hiyo utaenda jioni?
Mimi nitaenda saa 10 kwa hapo nenda kupika pika cha jioni maana nikienda nimpelekee.
Sawa. Sasa nani mchana yule anapendeleaga sana wali. Anapenda wali wa nazi. Unajua yule Mzaramo? Yule bebe nango anapenda wali wa nazi, mweke nazi. Anapenda nyama kama kilo 1 hivi. Unaona bwana?
Basi asijali, mimi ndo naenda kuandaandaa. Saa 10 nikienda nampelekea, atakula. Mwambie ni dawa ili mradi tu dawa zifanye kazi mwilini.
Ana meza dawa na meza.
Ana meza eh?
Basi sawa, ngoja niende kwa bla zangu Nyodolo.
Basi ngoja na mimi niwahi.
Nani amelazwa Moi?
Moi eh? Basi mimi nitakuta baadaye.
Uliza Moi nani ya mifupa, holi ya mifupa Moi. Hata ni wai.
Basi fanya haraka na sasa ndio upitie kwenye mambo yako ya kahawa huko, upeleke chai hiyo.
Aka, mi moja kwa moja direct.
Haya.
Mama K. Mama Kingwendu.
Du. Simu yenyewe haina hata vocha. Yaani ukisikia maisha magumu ndo haya. Da. Jua linachoma mpaka mifukoni, yani ukisikia mtoto fulani kawa mwizi hata usishangae. Sijui mtoto fulani anavuta bangi hata usishangae. Mtoto fulani anapiga debe, kawaida. Mtu nimesoma na CV zangu zote. Lakini niko mtaani nasugua benchi yani mpaka kisigino kinaisha. Da. Kweli vichila bongo zarau. Vichila bongo? Vichila bongo zarau yani. Da. Machiziboti wenyewe wamefanikiwa afu ile da. Hata ukiwatumia text hai hawajibu. Da. Ile beach sio poa ile yani. Angalia.
Baba, mama anaongea peke yako. Bibi.
Da, fresh vipi mzee?
Ujambo.
Sijambo.
Baba, usilalamike sana, ndio shida zilivyo. Mwenyewe kama hapa nipo mwenyewe nina shida mpaka kwenye makalio.
Wewe
Kaka yangu kapata ajali. Unaona bwana amepata ajali ya pikipiki bwana Nyodolo, brother yangu anaitwa Nyodolo. Oh no. Nyodolo brother wangu amepata ajali. Ndio naenda Muhimbili kalazwa Moi. Ndio nampelekea vichai hivi akapatela duniani.
hiyo chai ya nini hiyo?
Hii chai ya maziwa hii ndio nampelekea Muhimbili. Tena sina tena nauli.
Unaenda kwa miguu eh?
Ndio maana yake. Basi baba, ndio matatizo kila mtu anayo, wala usiwaze.
Ah. Mzee unaongea sana eh. Hapo wenyewe nige hata kikombe kimoja nipo njaa mimi sielewi.
Hata kikombe kimoja mwanangu, hii chai ya mgonjwa. Hata kikombe kimoja nikupe wewe tena vipi?
Kwani mgonjwa akipelekewa kimoja bado poa, hapo wenyewe nige kimoja kiuno fresh.
Mgonjwa nini mwana kanenepa mnene kama haumwi vile.
Basi asiwe lundo au sio mzee wangu? Kama vipi nige hata jeo.
Oh no. Jero ndugu yangu mimi mwanangu nenda na miguu hapo na uwawinga tu. Usina hata nauli na uwawinga napita hapo na uwawinga hapo jangwani jangwani kilabu ya Yanga Afrika mwananchi mara fire fire ngoma niko Muhimbili.
Una uwawinga? Basi niungie hata 200 hapo wenyewe.
Baba na hata Somali anakuambia mimi sina hela nikumbukie Muhimbili hiyo vipi?
Sema nini mzee? Leta nikusaidie kubeba hata mzigo.
Mzigo sio mzito mwanangu. Wewe pumzika, endelea kuwaza na maisha yako.
Leta. Leta.
Baba mzigo sio mzito. Wewe mtoto, wewe mwana, wewe mwana, wewe mwana. Oh shit. Wewe mwana we. Jamani, jamani chai ya mgonjwa hiyo.
Jamani, chai ya Nyodoro hiyo. Wa mtoto waye. Hivi unijui vizuri, mimi ndo mtaalamu halisi sketi na blouse unijui kumbe. Anyway. Wewe kimbia tu. Mbona umepata? Subiri uone. Watoto siku hizi haki ya Mungu, hata chai wanaiba, chai ya mgonjwa, hata chai wanaiba. Anyway. Wewe kimbia tu. Yaani bwana mdogo. Yeah. Haki ya Mungu, kuna vijana sasa hivi wamepoteza dira. Hii, wanaiba mpaka chai.
Hey.
Yeah, bebe nangu.
Hadi wewe wamekuibia.
Tena bora angeniibia hela. Wewe bwana mdogo kanikuta mimi na zangu wapi Muhimbili. Kwenda kumpelekea chai kakaangu Nyodoro amelazwa kule Muhimbili. Sasa ameiba mpaka chai ya maziwa. Yaani shida, vijana sasa hivi wanapotea.
Yeah.
Unapoteza dira mwanangu.
Yaani mbaya zaidi wamekuibia hadi wewe yani.
Iye, bebe nangu.
Yaani hawakujui vizuri.
Mbona hapo sasa.
Yaani mbaya zaidi ni hapo. Hawakumbuki kama mtoto wa jirani yule alivyoibiwa.
Wewe mwache tu.
Ila
Anijui mwenyewe, anijui. Unaona mwana.
mwizi!
Wewe. Wala usimuitie mwizi. Kuku wangu mwenyewe, manati ya kazi gani?
Hey.
Wewe unanijua vizuri? Basi wewe tulia.
Kaisha.
Ala, yule kuku wangu mwenyewe.
Kaisha.
Yeah. Manati ya kazi gani? Anaiba chai. Chai ya mgonjwa.
Mgonjwa anataka kwenda kunywa, yeye anamuibia mgonjwa.
Au dhuluma mbaya hiyo. Dhambi mbaya hizo.
Ha.
Hey, ndio hapo una makosa ya kuua.
Wana makosa?
Makosa ya kuua hiyo.
Hey. Mbona mapema imekuwa?
Mwenzangu, kwanza jua linawaka. Hey, mama ke jua la mwaka huu si mchezo.
Jua kali kweli mwanangu.
Mke wangu, kiukweli kabisa mimi sijafika. Nimefika njiani tu nikakutana na kijana muuni muuni huyo akiamka kanipola ile chupa ya chai eti. Kachukua chai ya mgonjwa.
Kwa hiyo mgonjwa mpaka saizi hajanywa chai.
Ani chai wapi tena? Kachukua chupa ya mgonjwa maskini ya Mungu, chai kachukua akaenda kunywa. Lakini nikaona anyway, hanijui vizuri, mimi ndo mtaalamu sketi na blouse. Mtaalamu ambaye ninaofunga nimefundika. Mtaalamu anajua miti shamba. Unaelewa? Mtoto atangaika hangaika we, lakini wapi? Mbio zake zitaishia sakafuni. I'm telling you I'm very serious. Hanijui vizuri.
Sasa hakujui vizuri utamfanyaje mume wangu kama siku nitapa tu maneno tu.
Unaona
Mzee, chupa chai ya mgonjwa hii hapa. Chupa ya chai ndio mzee nilikuhifadhia.
Babu, mimi ndo mtaalamu halisi boy, utakufa. Umenichukulia mimi flavor, meso flavor. Mimi hip hop ngumu.
Naenda mzee.
Wewe nyoro nyoro.